Na mdogo wake na Dulla Makabila. Inakuwaje mzee?
Fresh kama kawaida.
Uko poa? Poleni bwana.
Asante sana, ndio ukubwa.
Okay, sawa. Ulistuka sana kuona Dulla Makabila leo anatakiwa kuripoti polisi.
Ya, nilishangaa kwa sababu nilichukulia kitu cha kawaida, lakini huwa binadamu tuko tofauti tofauti sana. Kwa maamuzi ambayo waliamua wa uhusiano wa watu wa pili sio kitu kizuri kawaida.
Okay. Sawa, lakini Dulla Makabila amesema kwamba yeye ameitwa na kuzungumziwa kuhusu ile nyimbo.
Yeah.
Unahisi ile nyimbo ya Dulla Makabila ilikuwa ina shida gani hasa?
Nyimbo kuhusu kusema ina shida, ujue alichokiimba kina maana halisi na mahusiano ambayo yeye alipitia, kwa sababu katika mapenzi huwa kila mtu ana changamoto zake ambazo amepitia, ila issue kwamba imetengeneza chuki kwa yule mtu ambaye aishawahi kuwa na mahusiano naye kama mtu wake.
Amejihisi kama ndo yeye, kumbe sio yeye. Maana kwa majibu ya Dulla kwamba ile nyimbo hajamwandikia mtu yoyote.
Na huwa msanii anaimba kile ambacho kipo katika wakati wa sasa. Kwa hiyo hakuibeba kama mume mwachikwa, ameibeba kama msanii, ila yule ambaye anaipokea anaipokea kwa tofauti anavyowaza yeye. Kwa hiyo kama shemeji ilimgusa kwa hivyo, na yeye kama amehisi kama amedisiwa, lakini kumbe sio hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe kwa haya ambayo kwa maendelea, unatamani kuona hizi tofauti zinaisha kati ya ZAYLISA na Dulla Makabila pamoja na Haji Manara na Dulla Makabila, kila mtu afuate maisha yake, unatamani kuona iko kitu?
Na mimi kitu ambacho ninatamani au napenda kiwe, kwa sababu mahusiano huwa ni kitu kizuri, pia kileta upande wa pili ni ubaya, kwa sababu leo hii mpaka amefikia hatua ya kupekana polisi sio hatua nzuri, kwa sababu blaza kama blaza amekiri kwamba kama shida ni nyimbo basi sawa, lakini yeye hakutegemea kusudio kufikia hapa leo mpaka amefika. Lakini pia sio kitu kizuri sana kwa watu ambao wana mahusiano kuachana kwa ubaya, kwa sababu hii imekuwa ni kama vile ni beef tayari, sio kitu kama mahusiano tulivyotegemea, sababu hata wakati wanaoana ilikuwa ajenda sio hii. Hii leo hii imekuwa tayari kitu cha mshangao. Ndio maana mimi baada ya kupata hizi habari nikashtuka sana, kwa sababu leo hii mtu mpaka unaambia uje polisi kuripoti kwa sababu ya moja mbili tatu, tayari ni uhasama. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Na pia kama blaza Manara ni kama kaka yetu na ni kama ni kiongozi wetu katika moja mbili ya maisha ya kila siku. Sawa, ameamua kusimama kama mume, lakini pia upande wa pili maamuzi ambayo waliafikiana na mtu wake mpaka kufika na polisi sio kitu kizuri.
Haji Manara yeye amesema kwamba hajamleta Dulla Makabila polisi, yeye amekanusha. Unaamini kwamba hajamleta kweli polisi? Maybe ni vitu vingine tu, maana kama kitu ambacho kimeletwa hapa ni kutafuta amani.
Lakini pia tukija katika upande wa pili kwamba yani huwezi ukasema eti yeye habari hiyo hana, sio kweli, kwa sababu mahusiano yanajengwa na watu wawili, na mtu ambaye sisi tumeachana naye yeye ndio mtu wake ambaye anaishi naye. Inafikia kiwango mpaka atudharau watu wa Singeli, ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu na mimi hiyo Singeli tuitafuta brandi, tuitafuta jina kukuza mziki mpaka huyo ambaye yuko naye kwa sasa sisi alitupenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho akileti maana nzuri kudharau kile ambacho mtu kimemfikisha sehemu. Kwa hiyo swala la mapenzi na swala la kudharau muziki wa Singeli vitu vitu tofauti, lakini upande wa pili yeye kama mwanamume, yeye ni mwanamume mwenzetu, ilipaswa awe na maamuzi ya kumuita kijana mwenzake au ni mdogo wake, kumuelekeza bwana, katika moja mbili tatu katika nyimbo yako emfanya kitu fulani sijakipenda. Kwa sababu leo hii imekuwa tayari ni beef, unajua, sababu upande wa pili saa blaza amekubali ili swala liende sawa, ili mambo yaende vizuri, lakini upande wa pili wewe sijua Bro Dulla anaanza nini moyoni mwake. Unajua si binadamu blaza, na huwa mapenzi ni kitu cha furaha, ila upande wa pili wewe utakayechukia hujui utaamua maamuzi gani ya mapenzi. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha busara na pia kileti maana nzuri katika tasnia ya muziki wetu, pia na watu ambao watuzunguka. Lakini pia yote kwa yote blaza hawezi kuongea nao, na leo pia mwanasheria yake alikuwa naye na sister pia alikuwa naye pale, tumeshuhudia akiongea mawili matatu, lakini pia imetuuma sana.
Dada yenu Amina Vikoba amesema kwamba kama ni kweli ZAYLISA na Haji Manara ndo alihusika Dulla Makabila kuja hapa kituo cha polisi, basi urafiki wake yeye na ZAYLISA utakufa. Unatamani urafiki ufe ama wakae tu yamalize kama watoto wa kike?
Na ukisema kwamba sio kweli, lakini kama alivyosema kwamba sister kwamba amesema kwamba ikionekana ni kweli ZAYLISA amekuja kumshtaki Blaza Dulla hapa, itakuwa urafiki wao unakufa. Sasa kama kumshtaki hapa tulifikaje polisi? Tulifika polisi kwa sababu tulishtakiwa, tulipata malalamiko au kupigiwa simu na viongozi wa vituo vya polisi kwamba unahitajika polisi uje kwa sababu moja mbili tatu. Na waliokushtaki ni mtu ambaye ulishaachana naye. Kwa hiyo ukisema eti hakumshtaki kidogo inaleta sintofahamu.
Kama kutushtaki nani alituleta polisi?
Dulla mwenyewe anasema kwamba kwa sababu ya nyimbo au tu mmeamua hili jambo kulifanya tu liishe, lipotee tu, kwamba amani tawale.
Na kifupi kwamba hata Brother Dulla akaamua tu kukubali ili mambo yaishe, tuishi kwa amani, kwa sababu baada ya mapenzi kuna maisha baada ya mapenzi. Na mimi hata brother mahusiano si sio wa kwanza. Yani kuachana kwa mifumo kama hii sio sisi sio watu wa kwanza, sababu hata wapo wasanii ambao waliishi na watu wao, lakini baadaye ikatokea mtafaruko wakaamua kuachana. Na mimi kuna maisha baada ya mapenzi na kuna mapenzi baada ya maisha. Kwa hiyo vyote ni maamuzi tu ambayo busara zitumike, hekima, ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu huwa migogoro haileti amani ya maisha. Yeah. Yes.
Unamwambia mazuri ZAYLISSA na Haji Manara katika maisha yao, inasemekana leo wanafunga ndoa.
Ya, hiyo na pia ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kama Mungu atajalia leo siku ikipita salama waweze kufunga ndoa yao, ni jambo zuri, sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliidhinisha, ni jambo la halali, kwa sababu hakuna ambaye anapenda kuzini, ila sometimes maisha yanabana, mtu anashindwa kuoa. Kwa hiyo wao wamewawezesha wenzetu, basi kushindwa sawa, haina shida, lakini sisi hatupendi ya maisha tena yaendelee kuwa ya bifo kisa mapenzi. Mapenzi huwa jambo la kupita tu. Yeah.
Tuzungumze naye project zako. Vipi kuhusu project zako wewe za muziki? Maana tayari muziki wenu kidogo shamba ni muziki wa chakacha fulani.
Huwa kila kilichokuwa kinaonekana kinazungumziwa. Na mimi kitu kizuri wasema mti mzuri wenye matunda lazima upigwe mawe. So na kuhusu mimi project zangu ambazo nimeziachia, zipo video ambazo nimeachia mbili hapa na pia ziko ambazo nimeziandaa mbili. Unajua kwa kule Morogoro tunajulikana sana, lakini kwa Dar bado hatujapata connection kubwa, lakini tushafanya collab na wasanii wa kadhaa wakubwa. Lakini pia kwa sasa hivi tuko kwenye umoja wa wasanii wa Singeli wote wa Dar na Makabila, sijui yaani maproducer wote wasanii tupo katika umoja wa tunaita Singeli Sodo Cup, ni crew ambayo tumeanzisha. Kwa hiyo tunafanya kitu kwa umoja, kusapotiana kazi, msanii akitoa kazi tunashare ili kufika sehemu. Kwa hiyo project zipo, tumeshaziandaa na tumeshazifanya, tumeziachia ngoma mbili hapa mpya ambayo inaitwa Unaonaje na nyingine inaitwa Kikulacho. Na hiyo Kikulacho imehusiana na mambo ya mapenzi pia, sababu pia ndio mambo haya kwamba unayokushia naye ndani mapenzi, afu kesho mkiachana yeye ndio wa kwanza kuzungumzia mabaya yako. Unaona? Kwa hiyo mapenzi ni mchezo wa kuzungukana. Kwa hiyo nikaachia kazi yangu ambayo inaitwa Kikulacho, na mpaka nafikia huko ni mapenzi ambayo pia ilinifanya mpaka nikapata hiyo idea ya nyimbo, kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye naishi naye naikuta yeye mwenzangu ninavyofanya mimi sivyo anavyozungumzia kwa watu. Kwa hiyo mapenzi imepelekea tunaachia nyimbo ambazo zinatugusa mioyo yetu.
So umeanza kuja na album ya Singeli kwako wewe?
EP ipo. EP ipo na nimeshaandaa, nimefanya kwa Kenny, nimefanya kwa Mameni, nimefanya kwa Doni Kiwango, nimefanya kwa Laibo. Ya ngoma nne ambazo nimeshaziandaa zipo. Katika hizo nne kuna wasanii wakubwa wawili siwataji, lakini wenyewe wanajua sababu nishafanya mazungumzo nao, wamesema muda wote ukishakuwa tayari tuingie studio, tunaingia. Mimi basi hizo nyimbo nishaingiza vocal verse zangu.
Kaka DULLAH MAKABILA amepata nafasi ya kushirikishwa katika hiyo EP yako ya ngoma ambazo wewe umeziandaa hivi sasa?
Niongea naye kwenye birthday ya Venture Tizi kule leo wapaita kule Temeke pale alipokufa blaza Kiroboto wapaita Sudan Hoteli. Nilizungumza naye, nilimwambia, lakini sikuweza kuzungumza kwa undani kwa sababu siku hiyo kuna movement nyingi, watu wakawa hapo kwenye vibe tofauti tofauti, kwa sababu tulikutana tuko mara moja na ndio mara yangu ya kwanza kuona naye live. Baadaye kukutana tena kwenye show The Rock pale niliongea naye pia, sasa mdogo wangu ukishakuwa tayari tutawasiliana, sababu mambo ni mengi. Kwa hiyo Mungu akipenda na pia tukipata muda tutafanya jambo. Yeah.
Sawa. Tumalize na hili hapa. Kwa hiyo mashabiki wategemee nini kutoka kwako mwaka huu 2024?
Na mashabiki napenda kuwaahidi kwamba nimesha kuja Dar na nishafanya kazi kadhaa hapa Dar na nishachia kazi mbili ambao Unaonaje na pia inaitwa Kikulacho. Inapatikana all platform zote kwa maana Audiomack, Boomplay, Instagram, nimepost clip TikTok, yani YouTube kote nishaachia, na nategemea hizo EP kuiachia baada ya mwezi miwili mbele, kwa sababu hizi zingine ambazo nimeziachia single nataka kushoot video kabisa. Kwa nipo kwenye project ambazo naziandaa mpya, zikiwa zikija zije na video zake kabisa. Yeah.
Sawa, mimi nakushukuru sana Sam. Chochote cha kumwambia DULLAH MAKABILA kipindi hiki kigumu kama kakako?
Kitu ambacho namwambia blaza kwamba kwa wakati huu asimame na maamuzi ya kiume, kwa sababu tukisema tusimame na maamuzi ya kiume ni ule kutuliza moyo wako na kufanya maamuzi sahihi, kuwa mpole, kwa sababu kuna wakati upole pia ni dawa. Tukisema tuongee kama alivyoongea kaka Manara, na mimi hatutoleta kauli nzuri. Kwa hiyo inabidi tu achukulie uume wake kama bwana, okay sawa, mtu unasemaje au kama unasemaje, moja mbili tatu, basi tunamaliza hivi, tunasimama hapa ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu pia mapolisi.